Zaidi kwa sababu anajua ana faida ya kuwa na urefu ambao unamwezesha kwenye kutunza umbali na kupigia kwenye distance kama hii.
Haya, tuende kwenye raundi ya nane hii tuone nini ambacho kitafanyika. Baada ule Twaha anapewa kwenye kona, lakini sasa maamuzi ya kuitumia hiyo kona yenyewe ndio inakuwa pia tabu. Velem ni kama anampeleka makusudi na anatoka kwa haraka zaidi. Angalia nia jab yake ya mkono wa kushoto akiwa na right pia, huoni ngumi nyingi za Twaha zikitoka mpaka pale ambapo anakuwa karibu zaidi. Vele angalia Twaha akienda, kwa sababu ni mzuri sana kwenye pivot au kutengeneza angle za mguu wake. Kwa hiyo Twaha akiwa anaenda inabidi awe na umakini, awe na utayari wa kujua kwamba huyu ni mmoja kati ya mabondia wajanja kwenye miguu yake.
Ya, ni kweli. Ana footwork nzuri sana, especially huo mguu wake wa nyuma huo ambao amekuwa akiuburuza kuuvuta kwa nje kutoka akiwa amewekwa kwenye mtego kama hivi.
Angalia hapo kama
Au ameuvuta ametoka tena. So mguu wake wa nyuma amekuwa active sana muda wote anapokuwa kwenye kona au kwenye kamba.
Twaha Kiduku, bondia kutoka Morogoro, bondia nambari 1 kwa hapa bado kwenye uzito wake, pambana bondia nambari 2 kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem. Kazi bado ni nzito, kama tulivyosema, hii ni dozi kubwa, si jambo la kitoto. Anatembea muda wote, habaki sehemu moja. Bondia wote hawana hadhi ya nyota mbili. Bondia nambari 1 kwa pale Afrika Kusini Ryno Liebenberg, lakini amesema sana sana anamtaka Rowan Campbell baada ya kucheza naye. Huyu ni Asemahle Wellem kwa pale Afrika Kusini, ndio amekuwa akimuona sasa, anataka kupambana naye, lakini leo kwanza anapambana Twaha Kiduku. Twaha akijaribu kuikaunta jabu yake, lakini angalia bado shindwa kufanikiwa. Fahamu Twaha si bondia ambaye anarudi nyuma wakati hiyo ambayo ndoka.
Yes, ameendelea kuwa aggressive, ameendelea kuwa pressure fighter kwenye hii fight akimpress Asemahle Wellem, lakini anapomweka kwenye kona au kwenye kamba kama hivi, bado Asemahle amekuwa mjanja sana kwa kuikataa mitego ambayo Twaha amekuwa akiset. So Twaha amekuwa pressure fighter kwenye hii fight akimpress sana Asemahle Wellem, lakini Asemahle anafanikiwa kwenye kuhakikisha Twaha haingii ndani mara nyingi, na akiingia ndani anakumbatia tena anatoka.